Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Mayeka Simon Mayeka, amewatoa hofu wananchi wa wilaya hiyo kutokana na kuwepo kwa taarifa za ugonjwa wa ajabu wa kutapika damu katika kata ya Ifumbo yenye wakazi zaidi ya 8,000. Akiongea na MbeyaYetuOnlineTV ofisini kwake, Mayeka ametoa ufafanuzi huu.
Kwa kweli kama ambavyo imefahamika kwa hizi siku mbili, tarehe 5, 6, 7, kwa kweli kumetokea na hali ambayo imeleta sintofahamu, lakini tumejaribu kuwaeleza wananchi na viongozi wenzangu nao wameongea, kila mmoja aliyepata nafasi amejaribu kulieleza hili jambo. Hakuna sababu ya taharuki, ni jambo ambalo viongozi wanalifuatilia na maamuzi mengi yatafanyika na tutaweza kuona taratibu mbalimbali za kiafya kama ambavyo itawezekana. Kwa taarifa, kwanza kijiji kama kijiji, kata kama kata ile ina wakazi 8,495 na kwa taarifa ambazo kama ambavyo na nyinyi mmesikia hata mganga wa zahanati pale, walioripotiwa walikuwa ni watu watatu tu. Sasa kama ni maneno mengine haya yalikuwa yanaongewa mtaani, ni bahati mbaya sana, ni maneno ambayo yalikuwa yanaelezwa kwa fununu, lakini sio watu ambao wamepita kwenye kituo cha afya ama kwenye zahanati wakasajiliwa. Lakini mimi labda niseme kwa viongozi wetu, hasa viongozi wetu ambao ni watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata, ni vizuri sana wakawa wakaangalia sana hizi taarifa za kitaalamu, kuangalia uhalisia wake kuliko kuleta taharuki bila sababu. Kwa mfano, ilivyotamkwa kwamba kuna wagonjwa 15 walifariki au kuna wagonjwa watu 50 wako mahututi, ni mambo ambayo yalisemwa tu, hayana ushahidi wowote, na hata kama waandishi waliotoa hiyo habari wangeamua kwenda kujiridhisha, nadhani ingekuwa ni vizuri sana kwenda kuona hao 50 waliosemwa wapo. Kwa hiyo mimi ni waombe hata viongozi wenzetu, na hasa viongozi wa kuchaguliwa wajitahidi sana kuangalia, yani wasipende sana kujitokeza kufanya mambo ili wapate umaarufu mkubwa kwa wapiga kura. Wajaribu kuangalia kuna mambo mengine ya kitaalamu yanahitaji utafiti. Wataalamu kuna msemo unasema no research no right to speak. Kama hujafanya utafiti usiongee, tuongee kwa kutumia tafiti. Na bahati mbaya haya mambo ya kitaalamu yanahitaji tujiridhishe kidogo kwa utafiti, kwa sababu hii sintofahamu iliyotokea imeleta hali ambayo sio nzuri. Tumepokea simu nyingi kutoka sehemu mbalimbali, mpaka wakaanza kuhusianisha na corona, wengine wanasema Ebola. Sasa sikuona sababu ya mambo yote kama haya. Kwa hiyo mimi niwaombe sana viongozi, hasa na huyu mheshimiwa diwani ilibidi tumkamate aje atoe maelezo yake, kwa sababu kwa nini ameleta sitofahamu ya namna hii. Kwa watu wa afya na wao wamechukua hatua zao za mwanzo, lakini uchunguzi utaendelea, tutajua zaidi nini kilichokuwa nyuma ya hiki. Lakini tusisitize tu zaidi kwa wananchi, hakuna sababu ya kuwa na kuhamaki, hakuna sababu ya kuhofia, kwa sababu haya mambo yote tutajitahidi kadri inavyowezekana, wataalamu waje, tunaomba sana watu wa afya waje wasaidie kutoa sintofahamu hii tu, na ikiwezekana yani wapige kambi kabisa Ifumbo, tupate ufumbuzi mwarobaini wa haya mambo.
Kama inasemekana tatizo la watu kutapika damu, kutapika damu inaweza kuwa kuna mambo mengi sana, lakini tutathibitisha tu ni jambo gani lililosababisha baada ya utafiti na vipimo. Na kama Wizara ya Afya sasa kuna mahala hawakukimbia kimbia, nadhani kupitia hii iwe ni wake up call sasa, wakimbie kimbie, walete wataalamu haraka iwezekanavyo, tupate mwarobaini wa mambo haya, tujue ni nini tatizo. Lakini tukiliacha hili jambo muda mrefu, kwamba lilikuwa mwaka toka 96 mpaka leo, ndo linatuletea sintofahamu kama hizi ambazo kimsingi zinaleta taharuki ambayo sio ya lazima. Na mimi ninaamini Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hili jambo naye ameshalipata vizuri, najua kabisa litakuwa na msukumo mpya, na nami niwaombe tu wananchi wawe na uvumilivu kwa muda mfupi, kwa sababu Wizara ya Afya italifanyia kazi. Litapata ufumbuzi, tutapata majibu na yale majibu yatatusaidia sasa kuchukua tahadhari mbalimbali. Tutajua kama nilivyosema tu, mimi sio mtaalamu wa mambo ya afya, lakini ninafahamu kutapika damu kunaweza kuwa kuna mambo mengi. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua swala moja tu, ni lazima utafiti ufanyike vizuri. Tuwaombe tu tena, nirudie, waje mapema iwezekanavyo, wafanye utafiti wao tuweze kujua tatizo ni nini. Na kwa pale Ifumbo palivyo, tumejaribu kulijiuliza tu haraka haraka kama shida ni maji ama ni nini. Unaweza kuona kwa nini sehemu ile ambayo ina tatizo la watu kutapika damu ni sehemu ndogo tu na maji wanaotumia ni watu wengi. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ni vitu vingi ambavyo tutakiwa waje wataalamu waangalie. Sasa tu labda tofauti ni kwamba waje kwa haraka ili hii sintofahamu tuweze kuimaliza kabisa. Maana hakuna sababu ya wananchi wetu kuwa kwenye mazingira ya taharuki. Tunataka waishi katika mazingira ambayo ni ya furaha kama wanavyofurahia wananchi wa mahala pengine. Mimi ni unajua kwenye kipindi hiki cha utandawazi kuna wakati mwingine kutofautisha taarifa sahihi na isiyo sahihi, yaani ule mstari wake ni mdogo sana. Niwaombe tu wananchi wawe na subira sana wanaposikia kuna jambo, wasikimbilie sana kutoa matamko au kuhamaki, kwa sababu kwa jinsi lilivyoelezwa kwamba kuna watu 15 wamekufa, yani inaonekana kama kuna watu 15 wamekufa kwa wakati mmoja, ina maana ule ni mlipuko. Lakini tatizo la watu kutapika damu lilikuwa ni mmoja mmoja mwingine toka 1996. Kikubwa tu ni hicho nachozidi kusisitiza, tujue tatizo ni nini. Wizara ya Afya itusaidie kwa haraka tujue tatizo ni nini, na wananchi wasiamini sana hizi habari za mtandao kwa haraka, lazima wajipe muda wa kuzihakiki. Kwa sababu kwa bahati mbaya sana hizi taarifa za kitaalamu haziwezi kutolewa na kila mtu. Ni bahati mbaya tu hata mtaalamu ikifikia mahala na yeye akajikuta anatoa taarifa kwa kuambiwa, hiyo ni bahati mbaya. Lakini taarifa hizi zinahitaji zithibitishwe kitaalamu. Ndio maana hata tunaona hata vifo, gari limeanguka, watu wamekufa, tunasubiri daktari athibitishe hivyo vifo. Na labda ndugu mwandishi, mimi nataka nikupe tukio moja. Niliwahi kuona ajali ambayo ilikuwa mbele yangu kabisa, yani toka inaanza mpaka inaishia, na ilikuwa ni pale Panda Mbili ukiwa unaenda Dodoma. Lakini baadaye, baada ya kwenye kifo, kwenye ajali ile walikufa watu wawili. Lakini nakumbuka baada ya hapo mitandao ya kijamii iliongea watu wamekufa 30, watu, ilikuwa ni ajabu sana. Kwa hiyo mimi niwaombe sana hizi habari sasa hivi kila mtu anataka kuwa mwandishi. Kwa hiyo tujitahidi sana kusikiliza na kwa vile nimesema mstari wa ukweli na uongo kwa wakati mwingine ni mdogo sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa na subira kupata taarifa ambazo ni sahihi, tuondoe hizi taharuki ambazo kimsingi hazina maana. Kwa tatizo hili ni fumbo. Yaani unajua ndugu mwandishi, swala la kwa mfano kuhara damu au kutapika, hii inaweza ikatokea mahali popote. Cha msingi tu ni matibabu sahihi yamefanyika na ni hilo zoezi na ni hilo tatizo limeisha. Lakini kwa mlipuko huu ambavyo ulivyokuwa unatangazwa, hakuna kitu kama hicho ambacho kimewahi kutokea sehemu nyingine. Kwa hiyo hii mlipuko, unajua ukisema mlipuko ni kitu ambacho kwa kweli kinaogofya kidogo. Kwa hiyo mimi niseme tu ni Labda kwa sababu sina taarifa za kata zote, lakini mimi najua ni matatizo ambayo yanaweza yakatokea mmoja, wawili wakatibiwa wakapona. Na hata hapo Ifumbo inasemekana kuna watu ambao walishatibiwa wakapona. Kwa hiyo ni taharuki kwa kweli ambayo imekuja. Tunasikitika sana tu kwamba imewasumbua watu wengi mpaka kupelekea kutishia, kueleza vitu ambavyo hatukutegemea hata sisi.
Tayari Wizara ya Afya imeanza kuchukua hatua za uchunguzi ili kubaini ukweli juu ya ugonjwa huo wa ajabu unaosadikiwa kuibuka mwaka 1996 katika kata ya Ifumbo. Kutoka hapa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.